Kuna umuhimu sana kwa Muislamu kuijua historia, tarikh. Na Muislamu asiyejua tarikh atabaki mjinga maisha yake. Kuna mambo yatamkuta katika maisha yake ambayo lau kama angelijua tarikh asingetatizika ndani yake, kwa sababu tarikh ya kueleza tabia ya watu aina mbalimbali na jambo lao halibadiliki, wako hivyo hivyo. Lakini kwa kuwa leo twaishi na wengi katika Waislamu ambao hawataki kuisoma tarikh, history, wajue historia yao iko vipi, wengi sana wakaingia katika mabalaa bila ya kujitambua. Tizama makini, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, hawa Mayahudi hao Banu Qainuqa wako pamoja na Khazraj, bimaana chochote kitakachowapata sisi tuko pamoja na nyinyi, kukitokea vita tutawanusuru. Na Khazraj kadhalika waambia wale Mayahudi wa Banu Qainuqa kuwa sisi tuko pamoja na nyinyi, chochote kitakachowapata ni vita ni salama, sisi tuko pamoja na nyinyi. Na huku upande wa pili Banu Nadhir na Banu Quraidha wakaingia upande wa Aus. Lakini ukweli wa mambo hauko hivyo. Ukweli wa mambo ilikuwa haya makabila ya Kiyahudi wakitia fitna baina haya makabila mawili ya Waarabu, wakipigana kila siku. Sijui muelewa nazungumza nini? Na haya ndio yanayoendelea sasa. Sasa ukipata mpumbavu katika wenzetu ambaye haelewi, lajiingiza tu katika mambo wala haelewi kuendelea nini, kumbe yuko katika mtego ule ule waliokuwa wakiingizwa Aus na Khazraj. Yafanyika mpaka leo. Yani kitu ambacho chatia uchungu katika hii asri ambayo sisi tuishi, katika watu wote duniani ambao waweza kusimama katika uwanja wa vita, basi Mayahudi salala, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akieleza katika Qur'an historia yao imejaa aibu, imejaa aibu. Ukiangalia baina yao wao na Musa alayhi salatu wassalam, hebu nenda kasome historia ya vita vya Banu Israil wakiwa na Musa alayhi salatu wassalam, uangalie mara ngapi walimvunja moyo mtume wao, hawakumnusuru. Na ni watu waoga. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi hawa wawaogopa zaidi kuliko Allah. Lakini wakiwa wajitambua waumini, basi wakiwa wajitambua, na wao hawawezi kupigana illa bihablin minan nas wa hablin min Allah, mpaka wasimame watu nyuma yao wasukume ndio waweze. Kama sasa hivi mwajua wanaosimama nyuma yao kina Marekani na wengineo katika kuwasukuma mbele, lakini wao wenyewe peke yao hawawezi kitu chochote. Lakini shida, twaishi katika asri, wengi katika ndugu zetu hawataki kuijua dini yao, hawataki kuisoma tarehe yao, wakawaelewa hawa ni watu aina gani. Sitaki kuingia sana iwe kama ambaye somo la siasa, lakini nawaambie ni kitu kimoja: kama wewe utalala hutoelewa chochote kinachoendelea katika ulimwengu. Soma historia utaelewa haya tunayoyasema.